Mtume wetu. Heshima yako.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatu. Ni siku adhimu kwa wanadamu wote wanapohudhuria hadhara ya Mtumi wakati wote, inakuwa ni furaha kubwa, kwa sababu kati ya hadhara tunastahiki kupata mawaidha makubwa yanayostahiki kwa sifa za Mtumi na tabia zake, na moja katika tabia zake ni hadithi zake, na kati ya hadithi zingine zinatufundisha namna gani tutalea famili zetu, wasichana wetu, watoto wetu wa kiume, ili tukimbie na uchafu kama huu ulimwengu unavyotutawala. Na makubwa zaidi ni kuwa Mayahudi na Manaswara ni wazungu, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema antarla ankal yahuda wan nasara hatta tattabia millatahum, kwa sababu wazungu na Mayahudi lengo lao ni kuweka uchafu ulimwengu mzima, kusiwe na ibada aina yote. Hata wao wenyewe Mayahudi, hata ile Falastini sio ati kwa wao ndio wanaabudu pale, wanaabudu ni kuna Falastini kabila nyingine ndio wanaabudu, lakini wenyewe wameamua kuweka uchafu, watu wakae uchi wa nini. Sasa na sisi tufanye bidii sana kwa watoto wetu, tujaribu kuwafundisha kuvaa majalababu. Ukitaka mtoto wako asiharibiwe, mmojawapo ni mavazi, na mavazi yakiwa mazuri mtoto hawezi kumtamani. Lakini anapotamaniwa mtoto ni pale anapovaa nguo chafu, nguo za kuonesha uchi wake, amevaa jinzi. Mtoto wa Kiislamu avae jinzi, ambapo hadithi ishatangulia tayari ni laana, na ile laana ile pia inakuwa pale nyumbani, hata mkaomba dua namna gani. Fa anna yustajabu wa udhiya fil haram wa malbasu haramu, mavazi yake ya haramu, ametengenezwa na haramu. Vipi mtaomba dua nyumbani kila siku mutakabaliwe? Dua zile haziwezi kupanda ikiwa manyumbani mabanati wetu, wake zetu wanavaa jinsi, anaweza kutoka nje ya nyumba bila kujali, basi pale huwa ni maisha ya kiharamu, na maisha ya kiharamu dua yako haitakabaliwi. Kwa hivyo kwa hayo machache, inshallah, alhamdulillah, tushukuru Mwenyezi Mungu ametupa uwezo kutamka, na si wazungumzaji wa kuzungumza, lakini alhamdulillah, na kama tumekosea watu wataturekebisha kwa mazungumzo yetu tuliyozungumza.
Tunajua kwamba umetoka nchi jirani, taifa la Kenya, na mwenyeji wako huku ni Sharif Firdaus.
Naam. Naam.
Tungependa kufahamu labda wa Kenya mnamzungumzia vipi Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri?
Sema kweli tulimpokea na tukamthamini. Unajua unapothamini kitu ni yule anayekijua kile kitu thamani yake, kina uwezo gani, kina uzuri gani, na kuna zingine zinaitwa bahati za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakujalia wewe kama nyota fulani ama kama uwezo fulani Mungu amempa, amemjalia. Na sisi tulipomuona kwenye TV tukaithamini nyota kama ile, kwa sababu ni watu wengi wenye shida namna zile. Naona hata kule Kenya kuna wengine hawakutaka kwa sababu watu wengi wanao ule mambo ya uchawi. Sasa ule uchawi wa kukorofishana ndani ya majumba, kuna matajiri wengine wanafanya watoto wao wasizae, wasiolewe, wasinini. Sasa wakiweko kama Sheikh Sharifu atawapinga. Sasa ndio maana watu wengi hawakumtaka. Ushaona, ndio hakupata fursa kubwa ya kukaa pale. Tulikuwa tuna hamu sana tumweke pale, tumtafutie mke akae kule kule aoe, lakini sasa wajua sisi ilikuwa ni wachache na wale wengi hatukuwa na fursa naye kwa muda mrefu, ni fursa chache tulikuwa naye. Tulitamani abaki kule kule tuwe naye kwa muda mrefu tuweze kusaidika na yeye.
Unajua umekuja katika mwaka ambao Tanzania inaenda kufanya uchaguzi, na mwezi huu ndio Watanzania wanakwenda kuchagua viongozi wa kuliendesha taifa lao. Wewe ni Mkenya. Labda tukufahamu labda hali gani umeikuta mpaka sasa hivi?
Hapa wanaona mpaka sasa amani iko, ni fujo la midomo tu. Kawaida fujo la midomo halibabaishi nini. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie hiyo fujo la mdomo ni wale kujaribu tu kutaka kutisha watu na nini, lakini sioni kama kutakuwa na tatizo lolote. Amani lazima inapatikana kwa sababu wengi hapa ni Waislamu na Uislamu siku zote wanataka amani. Wenye fujo uchache ni watu ambao wasiojua Uislamu, kwa sababu wengi ambao sio kwa Waislamu wale wanaokwenda Makatholik, kuna wengine wana ule ulevi. Sasa wale hawajui Uislamu, hawajui Kristo, hawajui Uislamu. Sasa wale ndio wenye kutaka fujo kuwasikiliza Kuna barua za kutoka nje huko zinawashtua wao kuwa wanapewa fedha fulani ili waharibu nchi, lakini sasa huko sidhani kama inaweza kutokea. Umma ni mwingi hapa, umma ni mwingi. Kenya yetu ni ndogo sana kwa Tanzania, inaingia zaidi ya mara tatu. Kwa hivyo kutokea fujo hapa si rahisi. Kama hata Kenya yetu fujo inavyofanyika, inafanyika ni bara peke yake. Pengine hiyo Mombasa kidogo imechangia kujulisha, kwa sababu kuna watu walikuwa wameingia wengi kutoka bara wameingia coast. Lakini sasa baada ya pale huko kwingine kote fujo ni kidogo kidogo tu la kutishia.
Moja kati ya taifa ambayo tunasikia mara nyingi kuna haya mambo labda maandamano, lakini pia kunapofika vipindi vya chaguzi tunasikia mengi huwa yanatokea, ni taifa la Kenya.
Hakuna.
Labda pengine kwa experience yako ambayo umeiona Kenya katika chaguzi mbalimbali, vipindi mbalimbali, una neno gani la kuwaambia Watanzania kuelekea katika uchaguzi mkuu?
Sema kweli mimi si mwangaliaji wa habari zaidi, lakini isipokuwa fujo si jambo zuri na vita si kitu kizuri, kwa sababu mara nyingi sana nchi ikipotea na athari nyingi zitaharibika, wenye mali yao, wenye biashara zao, na watoto wetu wengi wataharibika. Mali si tatizo, mali mtu anaweza kupata mali mingine, utajiri mtu atapata, gari limekufa na pesa atanunua gari nyingine. Je, watoto wakiharibika itakuwaje? Shaona sasa wewe umewamtarajia mtoto wako pengine amepigwa risasi ya mguu, amepigwa nini? Sasa tarajia huyo mtoto utampata wapi mwingine? Na pengine huna kizazi. Hayo ndio shida ambayo itakuathiri kwetu sisi wazee. Watoto wetu wakiingia kwenye fujo ni hatari kubwa. Kwa hivyo hatupendelei watoto yani kutiwa kwenye mafujo, wazazi wawe na tanabui wakati wa kura. Kama kuna fujo wawe uangalifu zaidi, lakini kura kupiga ni muhimu sana, sababu unapopiga kura ndio unamchagua ule mtu ambaye asiweke fujo. Ukiwa hukupiga kura wewe huna maana. Lazima upige kura kwa sababu uwe umepata kuchagua. Kwa sababu katika kura yaweza kuwa kumepungua mtu mmoja, wewe ndio umshinde ule mtu ambao ni mbaya, pengine ameiba kura nyingi, lakini sasa katika ile kura yako moja tu peke yake ndio ikawa ikatokea sababu ya wewe kuchukua uongozi. Kwa hivyo ni muhimu sana waliokuwa wamekamilika kuchukua kura ni wachukue kura na wahakikisha wamepiga kura, na inshallah muhimu sana ni kuomba amani, hakuna la zaidi hapo.
Sawa, Sheikh, na swali moja kama sio mawili la kumalizia. Umelizungumzia kwamba kama mmoja kati ya mashehe kutoka Kenya mlitamani labda Sheikh Sharif kipindi ambacho alivyokuja mumtafutie sehemu akae, mumtafutie mke apate kuoa. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana hata hapa nchini kwetu ni swala la Sheikh Sharif kutokuoa. Swali langu la msingi, kutokuwa na mke yeye haiwezi kuwa ni sababu ya ninyi mashehe kutokumwamini yeye, na rai yako ni ipi kumuona kama mtu ambaye anahudumu kwenye dini lakini bado hajaoa hadi muda huu?
La, hilo la kuoa ni amri ya Mungu, sababu nikaha iko mbinguni. Yaani wewe kuwa umeamua kumuoa huyu msichana, si ati kwa ni wewe ati umeandika kwa umempenda. Waweza ukampenda mtu na kumbe si ndoa yako, wazazi akakataa, ukachagua wanawake wanne wote wazazi wao wakakataa. Ikafikia wakati ukaozeshwa mke ambao wewe hukumtarajia. Na mke yoyote unayooa ukishakulala naye siku mbili tatu, tayari ule ndo mkeo na ushakuwa na mapenzi naye. Hakuna zaidi ya mke ya huyo. Mke si ati lazima ufanye mapenzi kama wazungu kama Mayahudi, ati me I love you mimi na ile si mapenzi yale. Yale ni kudanganyana na ndio upotevu, kwa sababu unapofanya mapenzi ni mwanzo wewe waleta maasi kabla ya kuoa. Waleta azina yurithu fakra, yani wauzidisha ule ufukara, yani wafanya mapenzi na ule msichana unabidi pengine umtongoze, muwe naye, pengine umvue na nguo, shaona, kisha ndo uje umuoe. Si vizuri hivyo. Kwa hivyo mapenzi ni mke umepewa huyu, wewe umemuona tu kwa sura inatosheka. Ama pengine utajua jina tu, mtoto wa khalati yako bana, tumeamua tukuozeshe, umeridhika, unakubali. Ukishakuwa naye kitandani siku mbili tatu, tayari ushakuwa ni mpenzi wako. Hakuna mpenzi zaidi ya wewe kuwa naye mtu.
Kwa hiyo wito wako ni upi sasa kwa Sheikh Sharif kama baba, kama mzazi, kama shehe kuelekea kwenye
No, Sheikh Sharifu, kuna kila mtu na kichwa chake. Kule kuchelewa kuoa si huja, Nabii Isa mwenyewe hakuoa. Kwa hivyo si kwetu sisi si tatizo, maadamu ana majukumu na yeye ndo anajua zaidi, yale majukumu ndo atampeleka aoe ama sioe. Na kama pengine kuna vitu vinamzuia ajua yeye zaidi. Sababu kama mimi kitafsiri yangu mimi, kuna watu wana marohani fulani ama wengine wana majini mahaba, watoto wa kiume. Mtu kuna wazee wetu wengine hawakuoa, Sasa ule ni uzito fulani ambao wako nao, ni uzito wa marohani fulani wanamziwia kwa yeye asioe. Akioa pengine atashindwa kufanya dawa yake.
Kwa hiyo kumbe upo uwezekano labda Sheikh Sharif akawa na maruani hayo.
Hatuwezi kujua hayo, siwezi, sijamuhoji wala sijakuwa naye karibu zaidi, lakini kila mmoja ana matatizo yake na huwezi kukosa mapenzi ya kuoa isipokuwa wewe una pengine una vitu fulani wavipata. Ni kama mtumi anaweza kuwa wanawake wengi kwa amri ya Mwenyezi Mungu, ameruhusiwa. Si kila mtu anaweza kuoa. Nabii Isa hakuwahi kuoa na aliishi mpaka kufa kwake bila kuoa, na wala hakukuwa na tatizo kwake, na ameambiwa yeye kwa atafanya ndoa, kumaanisha akirudi ataoa. Katika history ya Bible yake ni kuwa akirudi ataoa. Kwa hivyo hilo si shida inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atukamilishie mambo yetu yawe mazuri, yawe ya baraka na kheri inshallah. Wa kullu aam wa antum bi khair inshallah. Min alfaizin inshallah.
Shukrani.